Anatupeleka hatua ya makundi, na sasa hivi ubaya ubwela, si unajua wazee wa kikombe cha mabegi cha makombe kama kawaida.
Kimomo.
Sasa hapo tunahitaji kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa tunaamini kabisa hakuna kinachoweza kushindikana. Unyama ni mwingi, ubaya ubwela, kikaango tayari kimekwisha andaliwa. Mwarabu atasikia vuvuzela na staili ya kushangilia umesikia pale.
Au waogopi Waarabu?
Nakwambia staili ya kushangilia umeelewa pale. Ni kwamba likipigwa goli la kwanza watu wananyanyuka, ha ha, wanashuka ha ha, yani unajua kuna burudani na furaha, vyote vitakuwa vimechanganyikana siku hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa ameyakanyaga, na kwa kile alichokifanya anatakiwa adhibiwe, na kuadhibiwa Yusuf Kagoma ndio mgeni rasmi, ana magoli yake matatu kama kawaida.
Kamata dinu.
Kama tadinu tudani, unyama ni mwingi, ubaya ubwela.
Okay, shukrani.
Unyama mwingi.
Naam, leo mmezindua hamasa kuelekea mchezo wenu wa tarehe 22 dhidi ya Al Ahli Tripoli. Hii inaashiria nini ya kwa hamasa hii?
Hii inaashiria jambo jema sana, jambo zuri, jambo kwa burudani kwa wanasimba. Yaani ukipenda Simba sawa sawa kama uko peponi vile. Yaani ukipenda Simba kama uko peponi. Yaani saizi tunakula upepo baridi wa AC na upepo wa kawaida wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani tunaburudika saizi. Kwa hizi hamasa ni sehemu za kawaida kwetu. Hatujaanza sasa, toka Simba Day tulizindua, lakini hivi tena tumekuja tena kwenye mechi ya kimataifa, tumezindua na tunaelekea Kibaha kesho mapema sana. Tunaelekea Kibaha kwenda kukiamsha. Kwa hiyo wana Simba kokote walipo, wakate tiketi mapema, wasisubiri ulanguzi. Tiketi ya 3000 wataenda kununua 20,000. So 10,000 kama alivyosema wataenda kununua 20,000. Watu wapo kwa ajili ya kupiga hela na wana Simba hela wanazo. Hawana jambo dogo. Lakini kwa nini uende kuinunua 10,000 mpaka 20,000 na kati imetangazwa 3,000? Mwenye kadi yako kata mapema. Huna kadi, tembelea maduka yote ambayo wanakata. Basi ni mashine, kata tiketi yako mapema. Huna basi na wewe sogea pale Kibaha ujipatie tiketi yako mapema. Hii wana Simba twende tukaujaze ule uwanja. Naamini ule uwanja tayari mpaka sasa unaanza kulia, maana tunaenda kufurika. Sio kuujaza, tunaenda kuufurika ule uwanja. Itakuwa balaa hiyo siku ya tarehe 22 pale patakuwa patoshi.
Mgeni rasmi Yusuf Kagoma.
Ya mgeni rasmi ni Yusuf Kagoma na amestahili kuwa mgeni rasmi. Ahmed Ally anaga jambo dogo. Ndio maana nimesema hili sio semaji la nchi, hili ni semaji la dunia. Hili ni semaji la dunia, halinaga jambo dogo. Likitoa jambo lazima liende. Ni jambo zuri. Alikuwa Kibu Dennis na akawaweka pamoja, ile game walishinda, lakini akaenda akawaweka. Na hii Kagoma, na utaona atakachokifanya kwa wale Tripoli kama alivyofanya kule, hapa atafanya mara tatu yake. Ile ndo thamani ya Simba na ndo thamani ya Yusuf Kagoma. Sio thamani ya milioni 30. Thamani ya milioni 30 iko Zanzibar. Wanakunywa supu zao za Simbilisu. Wanasema Ijumaa wana dua. Dua la Ijumaa linapokelewa kwa wakarimu. Siku zote mwenye dini ni yule mwenye imani. Kama huna imani huwezi kuwa na dini. Hasa wale imani hana, anakuwaje na dini wakati imani hawana? Kwa hiyo binafsi ile dua atakayosoma siku ya Ijumaa ni kazi bure, ni bora waache tu. Ni zidi wanajitilia laana, mwisho wa siku wanaweza wakaondolewa pale pale.
Al Ahli Tripoli hawaogopeshi.
Hawezi kutuogopesha wale. Wameonyesha kabisa wao ni underdog kwetu. Mpaka wanamaliza game wanafanya fujo, sema yake underdog kwetu. Hawezi kutuogopesha. Mapema sana tunajichukulia tunachokihitaji makundi. Mpaka sasa tunasubiri nani wa kukutana nayo kwenye makundi. Lakini sisi tushavuka.
Kwa makundi, safari ya makundi tayari.
Tayari. Yaani tusubiri game ikiisha mje mniulize bwana ulisema inakuwaje? Makundi tayari. Umeona kauli mbiu yetu ubaya ubwela. Sawa eh? Lakini tuna slogan ya game maalum. Sawa nini? Tunaenda kuwakaanga. Kwa sisi Kizalamo tunasema tunaenda kuwakanzinga.
Hivi kwa mfano mkipata matokeo negative na haya alaumiwe nani?
Negative utakuwa kuna kulaumiwa kwa sababu binafsi timu yetu iko vizuri, inapambana, inacheza mpira unaonekana. Sisi tulikuwa pale Karume, nani pale Buguruni pale. Game yetu wote wana hamasa tuliangalia Buguruni pale Sheli pale. Tulikuwa kwa nyuma pale kulikuwa na hoteli moja tumekuwa pale. Watu walikuwa wanakula bata, wenye bia walikuwa wanakunywa, wakunywa soda walikuwa wanakunywa, kunywa maji, wakula mishikaki, kula nyama choma. Walikuwa wana enjoy burudani. Yaani game imeisha kwa sare lakini kama tumeshinda kwa sababu performance ya timu yetu ilikuwa juu sana. Timu yetu tunayo. Yaani sasa hivi tuna Spider, tuna ukuta wa Yeriko, sawa, tuna ukuta wa zege, alafu tuna ukuta wa chuma. Yaani ile kauli ukuta wa zege nadhani unaujua.
Kwanza kuna ukuta wa zege huo, ukuta wa zege huo.
Ukuta wa zege au Blaza Kiamza. Alafu ukuta wa Yeriko ni ule Che Malone Fondoh. Yaani hiyo ni hatari. Ulimuona ule mwamba wao anamuita Kabululu. Kabululu si kwetu tunamuita mzee wa kubululuka. Yaani yule anatembea na nyasi, yaani mtu ambaye hana miguu, hana mikono, anatembelea tumbo. Kwetu yule ni nyoka yule. Sawa, kila anachofanya naambiwa hapa ndo Spider, hapa ndo mimi ukuta wa Yeriko, hapa ukuta wa zege, hakuna kwa kupita. Alipita kwa Shabalala akamwambia muulize Prista ananijua mimi, wewe nani? Kamkimbia kwa Kapombe akamwambia wewe unanijui, muulize Ramadhani Sobi ananijua. Kakimbia. Shughuli imeisha. Yaani yule anakuja hapa hadi half time yule hayumo. Mapema sana yule anatolewa anaingizwa mtu mwingine. Kujua hii ndio Simba. Yaani Simba walificha silaha yao namba 9 yao miaka miwili nyuma, lakini waliingiza baada ya kuzidiwa. Lakini na yule kaambiwa piga nje kule, goli alionekana. Sasa hiyo kukaanga, hiyo kauli ni mbaya.
Kauli nzito, kauli ngumu. Nadhani ndugu zetu inawezekana kwenye kile kikaango na wao wakaingia.
Wakina nani hao?
Hao hao Bwaga Bwaga FC. Kile kikaango alichokitaja semaji la dunia na uwasiwasi na wao wakakaangwa. Wao wanataka kusoma jua Ijumaa, wamesema wenye usuda na wao watawahukumu. Sasa kile kikaango kile, ile dua inaenda kuwahukumu wao.
Alkisasa hapa.
Alikisasi hako. Kisasi kweli lazima kilipe, na sisi tutakilipa ndani ya pichi. Hatukilipi juu kwenye mashabiki. Kule sisi tutalipa kwa kupiga ngoma na kushangilia, lakini kwenye pichi kilichowakuta Oloya, kilichowakuta Jwaneng Galaxy na uwasiwasi mkubwa kikawakuta Al Ahli Tripoli kutoka pale Libya. Naamini wakitoka pale tu mapema watatuletea matenki yao ya mafuta, ziki ya mafuta Tanzania itakuwa kwisha. Naamini ziki ya mafuta, petroli, diesel, oili, lami, maana nayo inapatikana kule kule, itakuwa ni kwisha. Tunamaliza ile shughuli. Ukisikia mfalme wa nyika ananguruma, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 22 baada ya game, mtajua nini kimetokea pale.
Okay, shukrani.
Asante, niwatakie majukumu mema.